Ifanye mbingu yako kuwa kiongozi wako. Ifanye mbingu yako kuwa kiongozi wako. Kitabu cha Isaya sura ya 54. Tunaweza tukaanzia mstari wa pili tupate maana halisi. Panua mahali pa hema yako, wayatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze. Ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako, kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watamiliki mataifa, na uzao wako watawamiliki mataifa. Wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Uendelea mpaka wa 8, nikusomee wa 8 kidogo. Kwa ghadhabu ifurikayo nalikuficha uso wangu kwa dakika moja, lakini kwa fadhili za milele nitakurehemu, asema Bwana mkombozi wako. Ukiendelea huko chini utapata maana zaidi. Mimi acha niseme yale machache, nakupa tu mahali kwamba msingi wa wewe kuanzia. Ifanye mbingu kuwa kiongozi wako. Sasa angalia, Mungu anaonyesha mwenendo wa kanuni ya kufanikiwa kutokana na mbingu. Mungu anapomleta kiongozi, analeta nabii, analeta mwalimu, anaweka mtume, anampa Tengwa kuwa mbeba maono katika msimu fulani. Maana yake ni kiongozi katika huo msimu. Sasa angalia, anazungumza habari ya kuenea, anaonyesha panua mahali pa hema yako. Anayesema ni Mungu, anakuambia wewe, nawe yatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze. Ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako. Swali la kujiuliza, kwa nini? Kwa nini unahimizwa na mbingu kupanua hema yako kama ni rahisi? Alafu wanakuambiwa wayatandaze mapazia yako, usiwakataze. Kwa nini? Kama ni faida ambayo wewe unaiona, nani atakayeweza kukuhimiza kuenea ulimwenguni? Nani anaweza kukuhimiza wewe kubarikiwa kibiashara ikiwa wewe unajua kubarikiwa ni kwa kanuni fulani? Narudia, nani anayeweza kukuonyesha dhahabu uiokote wewe, yeye asiokote? Sasa mara nyingi mbingu zinapotaka wewe ufanikiwe, mbingu zinapokuweka mahali ili wewe uwe kiongozi, vile vitu vinavyotumika wewe huvijui. Vitu vinavyotumika kukufanya wewe uenee huvijui. Vitu vinavyotumika kukufanya ubarikiwe huvijui. Iache mbingu iwe kiongozi wako. Ifanye mbingu yako kuwa kiongozi wako. Sasa angalia vitu vinavyotumika kwenye kukupanua. Angalia, panua mahali pa hema yako na wayatandaze mapazia ya maskani yako. Okay. Jambo la kwanza, mapazia yanatumika. Mapazia yanatumika kukutanua. Ili utandae, mapazia yanatumika. Jambo la kwanza. Kwenye jambo la tano, kipengele cha kwanza, mapazia. Unajua mapazia yanavyotumika? Ya mapazia ya maskani yako usiwakataze. Ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako. Haya. Kipengele cha pili ni kamba. Hivi vinatumika kukupanua na kufanya uenee. Kipengele cha tatu, vitu vinavyotumika wewe uweze kuongozwa na Mungu upate kuenea. Iache mbingu ikuongoze, maana vinavyotakiwa kukufanya ubarikiwe huvijui. Nani aliyekuwa anajua kwamba Isaka aliyekuwa kwenye ugumba wa Sara ndiye baraka ya Ibrahimu? Lakini Isaka amezuiliwa tangu Ibrahimu ana miaka 40, akiwa mtu mzima ameshaoa. Amezuiliwa mpaka miaka 100. Amezuiliwa. Nani aliyekuwa anajua kwamba mtoto wa pekee ambaye ni Isaka ndiye aliye kamba ya kumfanya Ibrahimu awe stable ulimwenguni? Kipengele cha tatu anasema vikaze vigingi. Vigingi, vikaze vigingi. Mapazia yatandazwe. Tandaza. Ngoja niandike kwa ili nipate nafasi kubwa kidogo. Niandike kwa maandiko small letter. Tandaza. Kamba, maana yake kwenye kamba anasema Kamba zako, anasema ongeza urefu, ongeza urefu, ongeza urefu, urefu wa kamba. Alafu vigingi anasema kaza. Mapazia tandaza, usiwakataze. Kamba ongeza urefu, vigingi kaza. Nini maana yake? Mambo haya matatu yanatumika katika kukufanikisha wewe upate kuenea. Bwana anasema mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye upate faida. Sasa hivi vitu hao vijui, muache Bwana, ziache mbingu ziwe, ziache mbingu, zifanye mbingu kuwa kiongozi wako. Hilo jambo la tano, ili upate kumlingana Bwana. Sasa nani ajuaye kwamba mapazia yanatumika kukubariki? Na nani ajuaye kwamba kamba ukiongezwa urefu unafanikiwa, na vigingi uvikaze? Haya mambo yanazungumzwa na mtu ambaye ni taifa. Wewe ni taifa. Wakati Bwana ananifundisha mambo mazito kama haya, aliniambia neno moja. Aliniambia hivi, elekeza moyo wako kwangu, yani kwake. Akaniambia elekeza moyo wako kwangu, yani kwa Bwana. Alafu akaniambia sikizisha masikio yako juu. Mambo mawili aliniambia. Jambo la kwanza aliniambia elekeza moyo wako kwangu. La pili akaniambia sikizisha masikio yako juu. Kwa hiyo mimi uwezo ukanikuta nipo tu kana kwamba ukataka tu kunitumia kwa story, kana kwamba sina kazi. Lakini wakati huo nimeelekeza moyo wangu kwa Bwana, na wakati huo huo nimesikizisha masikio yangu juu. Kwa hiyo kila kitu Mungu anachokisema na kidaka. Kama mapazia ni kitu chepesi, kwa nini nabii wa Bwana alipochungulia mbinguni Mungu akampa usemi na akaonyesha hiki ambacho leo tangu dunia imefanywa nimepewa usemi kwa jambo hili katika kitabu cha Nguvu ya Mabadiliko. Maana yake Bwana akanambia watu wangu ni vipofu, lakini ni wa kwangu, hawaoni, nenda kawafumbue macho. Bwana akanambia watu wangu ni viziwi, hawasikii vyema, nenda kawafanye wasikie. Watu wangu hawaelewi, hata wakisikia hawaelewi, kawafanye waelewe, fungua fahamu zao. Sasa unapokuwa umeshika Biblia alafu hujui yaliyoandikwa kwa ajili yako, maana yake wewe hujawahi kuanza safari yoyote. Hujawahi kuanza safari yoyote. Sasa tuanze kipengele cha kwanza, mapazia. Okay. Ifanye mbingu yako kuwa kiongozi wako. Okay. Kwenye eneo la mapazia, wewe hutandazi ila unatandaziwa. Panua mahali pa hema yako. Sasa hema, anaposema hema anamaanisha ufahamu. Hiyo ni ya kwako. Sasa unaweza ukapanua ufahamu, ndio maana sijaiandika hapa ufahamu. Ufahamu unakuhusu wewe, panua wewe ufahamu wako. Bwana Yesu asifiwe. Anaposema hema anamaanisha ufahamu. Sasa hakuna mtu wa kuja kukusaidia kukupanua ufahamu, ni kazi yako. Sasa anaonyesha ili eneo ndilo eneo linalotia uvuli. Ufahamu ndio unaotia uvuli. Ufahamu ndio unaotia uvuli. Ufahamu ndio unaotia uvuli, unaotia uvuli. Kwa hiyo hema ndio unakinga jua. Unapoweka hema unakinga jua, kwa hiyo inatia uvuli. Panua hema yako, maana yake ongeza ufahamu. Hiyo ni jitihada zako kupanua ufahamu ili uvuli upate kuonekana. La kwanza kwenye hiyo inakuhusu wewe, haiko kwenye haya matatu. Yaani ufahamu ndio mtu mwenyewe. Haya, jambo la kwanza, baada ya kuwa wewe ni hema, wewe ni ufahamu, ndio unaotia uvuli. Sasa mfano, unaweza ukawa na maono mazuri ya kufanikiwa kiuchumi. Kumbuka tulikotokea kuhusu mbaraka. Unaweza ukawa na maono mazuri ya kufanikiwa kihuduma. Wewe Mungu amekuita umtumikie. Ni mwimbaji, ni mwinjilisti, wewe ni nabii, wewe ni mwalimu, wewe ni mchungaji. Umeitwa. Unaipanuaje hema? Okay, utakuwa na ufahamu. Haya, ufahamu unakuja kama mawazo. Unasema nitanunua ardhi, nitajenga kanisa. Tayari umekosana na Mungu.
Maana yake una maono lakini yasiyo sawa. Najaribu tu kwenda kwenye hilo eneo. Haya, kwa wafanyabiashara wanaofanya biashara kila siku, makampuni, biashara za maduka, biashara za uwekezaji, biashara za viwanda, ndio viwanda hivyo ni kwa ajili ya biashara. Haya, kuna hao ndio wawekezaji, wafanyabiashara, kuna wachuuzi, kuna machinga biashara. Kwa sababu wote wako kwenye himaya ya Mungu, wanamsikia Mungu wote hao. Hawa wote wanamsikia Mungu. Na kila mtu anataka aende kanisani afanikiwe. Na kila mtu anaomba ili afanikiwe. Kila mtu anamsikia Mwalimu Tengwa ili apate kutoboa. Sasa hema, unatakiwa utandaze hema yako. Hema ni ufahamu unaotia uvuli. Sasa angalia makosa ya watu wengi yanapoanzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kutandaza hema, ujue kuna vifaa ambavyo vinatumika kama matirio ya hema. Ule ufahamu. Kuna matirio ya aina kadhaa. Kuna matirio ya kwanza yanaitwa dhahabu. Kwenye kitabu cha Wakorinto, Wakorinto wa kwanza, kuna matirio yafuatayo yanayoweza kutandaza yakatumika kama hema ili lipate kutanuka. Kwa sababu unapozidi kutandaza, kama hema lako matirio yaliyotumika ni hafifu, maana jua likichoma yanakauka haraka. Ujue hiyo. Wakorinto wa kwanza ule mstari wa 10 mpaka wa 12. Kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliweka msingi, na mtu mwingine anajenga juu yake. Anaposema kujenga, maana yake anatandaza juu yake, anaweka hema. Lakini kila mtu naangalia jinsi ajengavyo hema yake, ajengavyo hema lake, au ajengavyo juu ya huo msingi. Unaweka hema la aina gani? Unaweza ukaweka juu yake paa bati la msauzi, unaweza ukaweka nyasi, unaweza ukatumia dhahabu na fedha kuweka hema unavyojenga. Lakini kila mtu naangalia jinsi ajengavyo juu yake, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yani Yesu Kristo, yani ni Yesu Kristo. Lakini kama mtu akijenga juu yake msingi huo dhahabu na fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri. Kwa hiyo kazi kabla haijawa dhahiri mbinguni, siku ya mwisho, watu wengi wanategemea kazi zao ziwe dhahiri. Kazi inapimwa ukiwa hapa duniani, maana maandiko yanasema utalipwa. Heri wapole watarithi nchi. Kwa hiyo ukiwa mpole unairithi nchi ukiwa hapa hapa duniani. Heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Unamuonea hapa hapa Mungu, haumuonee mbinguni. Wachawi wakija, wewe uko salama, unamuona Mungu. Ukiwa kwenye biashara yako unamuona Mungu. Ukiwa ofisini kwako unamuona Mungu. Heri wenye moyo safi watamuona Mungu. Kwa hiyo watu wengi sana wanafikiri mambo haya ni ya baadaye, ni hapa hapa duniani. Mbinguni ni uzima wa milele, tuna urithi wote. Kila atakayejitahidi kupita kwenye mlango mwembamba ataenda. Lakini kwa habari ya hema kupata jua au kupata uvuli, hiyo ni shauri yako. Tunapambana hapa hapa duniani. Kula kwa kibaba au kula ushibe ni hapa hapa duniani. Ukiamua kuwa Yakobo au kuwa Esau ni hapa hapa duniani. Unakuwa Yakobo kabisa na unakuwa Esau kabisa. Ukiamua kuwa Kaini unakuwa Kaini kabisa hapa duniani. Na ukiamua kuwa Abili unakuwa Abili hapa hapa duniani. Sio kwamba ni jambo la baadaye, ni mambo ya hapa hapa. Sasa unapokuwa unapanua hema yako, maana yake ufahamu ndio unaamua umetumia matirio gani. Sasa angalia, unapokuwa huwezi kujua aina ya matirio. Mfano, nina kitu hapa mkononi, hii ni tishu. Tishu sio kitambaa, hii ni tishu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa vitu vinapoanza kutaka kutumika, sikiliza kwa makini. Kila mtu ana maono.
Na kila mtu anatandaza hema. Hii ndio hema au haya ndio maono. Kwa hiyo ukubwa wako labda ni huu. Sasa unapoanza kutandaza mapazia, usiwakataze. Kwa nini unawakataza? Unawakataza kwa sababu watakapotaka kuyatandaza mapazia lazima wavute. Kwa hiyo wanapovuta, maana yake wewe unasikia maumivu. Kwa sababu gani? Nyuzi zilizotumika kwenye mapazia ni hafifu. Hema iliyotumika, maana hii ndio hema, mapazia yako pembeni, hii ni hema, hii ndio hema yako. Sasa hema ni juu, paa. Sasa mapazia ni curtain yanazunguka huku pembeni. Sasa wanapotaka kuyatandaza, kwa sababu ni haba na yametengenezwa kwa udhaifu, unawakataza wale wanaotaka kutengeneza, wanaotaka kuyatandaza mapazia. Kwa nini? Angalia hii tishu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia material yaliyotengenezwa kwenye hii tishu. Hivi ndivyo ulivyo. Haya ndio material uliyojengea. Kwa hiyo mapazia yanapotaka kuvutwa kwenye hema yanachanika. Material yaliyotumika kutengeneza hema hayawezi, hata ukipamba kwa mapazia hamna kitu. Mapazia hata kusaidia kama hema ni mbovu. Sasa material wengi hawataki kutumia material. Unaona hiki ni kitambaa. Angalia material. Kwa hiyo unaweza ukavuta, hamna kitu. Hapachaniki hapa. Sasa kuwa na maono haisaidii, na kuwa na mipango haisaidii. Angalia, mapazia ni jambo la kwanza, kipengele la pili kamba. Sasa kamba zinafungwa kwenye hema. Hili ndio hema lako. Unatoboa hapa, unatoboa hapa, unatoboa hapa, unaweka kamba. Sasa unataka kuwa tajiri, unataka kufanikiwa, una maduka mawili Kariakoo, unataka uende mpaka Mwanza, unataka umiliki viwanda vya nyama, unataka umiliki maduka mpaka wapi? Si unataka kufanikiwa? Unataka ufungue shule za sekondari na shule za msingi. Unataka ufungue hoteli, uwe na hoteli kubwa ili biashara yako ienee, maana umetoa sadaka siku nyingi sana ili upate kufanikiwa. Wewe ni mfanyabiashara wa mahoteli, wewe una maduka ya ujenzi, una maduka ya nafaka. Sasa unajitahidi kupanua mtaji. Kila ukipanua mtaji haupanuki. Unajaribu kudunduliza, kila ukipanua haupanuki. Sasa angalia. Angalia. Anaonyesha urefu, panua hema yako, refusha kamba. Sasa angalia, kama unarefusha kamba na ili hali hema lako ni dogo, tambua kwamba upepo ukipiga unatoa hilo hema. Anapozungumzia mapazia anamaanisha maarifa. Anaposema ufahamu anamaanisha hema. Anaposema mapazia maana yake maarifa. Anaposema kamba, zile kamba, anamaanisha juhudi. Sasa una juhudi, huna maarifa. Twende kwenye swala la vipawa. Watu ambao wanafanya sana maombi. Mungu nibariki, Mungu nipe mme, Mungu nipe mke, Mungu nipe kufanikiwa, nisaidie ujenzi wa nyumba yangu. Una juhudi lakini si katika maarifa. Sasa angalia, vikaze vigingi. Hasa vigingi vinavikazia wapi? Kwa sababu anaposema vigingi anamaanisha msingi. Sasa Zaburi ile ya 11 mstari wa 3 kwenye eneo hilo, japo nitarudi baadaye huku. Angalia jambo kidogo tu. Unapotaka kukaza vigingi, kama misingi ikiharibika, mwenye yake atafanya nini? Sasa unapokaza vigingi, wengi wanakaza vigingi kupitia maombi, kwa sababu kila mtu aliyekuwa imara alitoa sadaka. Vigingi bila sadaka umekwama, kwa sababu sadaka ndio vigingi vyenyewe. Sadaka ndio vigingi. Ukitaka kuwa mzito, kutokuyumbishwa na upepo, unapokuwa unakaza zile kamba, maana yake unapokuwa na juhudi bila sadaka, kamba zako umerefusha kamba, ni kweli umeongeza juhudi, kwa sababu kamba unaongeza juhudi, lakini sadaka una, ambayo ni kigingi. Kila mtu aliye ambaye ni imara alitoa sadaka. Kila mtu ambaye unamwona ni imara, kama atakuwa upande wa giza hajaokoka, ujue yuko kwa waganga, anatoa sadaka nyingi. Kama atakuwa ni tajiri, ana maduka mengi, ana ndege, ana aeroplanes, ana meli, ana maviwanda makubwa, Ana magari ya matransportation ya kusafirisha, yanayofanya transportation. Ujue kama ana Mungu, ujue ana mchawi, ana mganga, anakwenda kwa shetani. Kwa hiyo anatoa sadaka nyingi kila wiki, anatoa sadaka. Sasa usiangalie tu vya nje vimeundwa. Anaposema tazama usione vyaelea vimeundwa, anamaanisha usione vimefanikiwa, vimetolewa sadaka, yaani vimetolewa kafara. Usione vimefanikiwa, vimetolewa kafara. Sasa vigingi ni sadaka, unavikaza. Anaposema kaza, maana yake endelea kutoa sadaka katika juhudi zako. Kila hatua moja ya juhudi yako weka sadaka. Kila hatua moja ya juhudi yako weka sadaka. Kila hatua moja ya juhudi weka sadaka. Kila hatua moja ya juhudi weka sadaka. Sasa kuweka sadaka ni mpaka ujue aina ya madhabahu ambayo madhabahu hiyo imekupa maarifa. Maana usipojiunganisha na ile madhabahu ikupayo maarifa haya, hata kama utatoa sadaka utakuwa unapoteza. Ni mpaka ujue aina ya madhabahu inayotoa maarifa, kujiungamanisha nayo ili upate unachotakiwa kukipata.
Kwa mafundisho zaidi tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok, Facebook na YouTube kwa jina la Tengwa TV. Usisahau kusubscribe, kufollow na kulike ili uweze kujifunza kupitia mafundisho ya Mwalimu Augustine HB Tengwa. Mungu akubariki.